Wataalamu wa mifugo kutoka shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia ustawi wa wanyama jijini Arusha, ASPA, wamesema hayo wakati wa kutoa huduma za matibabu ya punda katika soko la Mirongoine kata ya Oljoro jijini humo, na kubainisha kuwa kuchinjwa au kuliwa kwa mnyama huyo ni kosa la jinai na ni kinyume na sheria.
Nikiweka dhana ya kwamba ni mnyama kazi, tunamaanisha punda si chakula, punda si kitoweo nchini Tanzania. Kwa maana kwamba kwa dhana zinazoendelea za kuchinjwa kwa punda au kuliwa kwa nyama ya punda ni kosa la jinai na ni kinyume na sheria kula nyama ya punda.
Kabla sisi hatujaingia hapa, punda hawa kwa kweli wakifikisha mizigo hapa saa 2, saa 3, kama ni wakati wa mvua basi mvua ni yao, yaani kwa maana mvua itawanyeshea, lakini kama ni wakati wa jua ni asubuhi mpaka jioni, wao wanapigwa tu jua hapa sokoni.
Tunajua mnyama punda sio mnyama ambaye amepewa kipaumbele katika matibabu. Kwa hiyo mara nyingi na jamii anakuwa anaachwa nyuma. Kwa hiyo tunapokuwa na hawa maafisa mifugo tunajaribu kuwaweka karibu na hao wanyama, kuwajengea uwezo.
Na washauri wafuga punda wawe na kipimo ya mizigo yao ya kuwawekea punda.
Wale wale ni kuwakemea, inawezekana unawakamata kabisa yule, usimwache, maana kama anampiga punda atakupiga na wewe.
The Bantu, the Bantu.